Ndani ya siku 7 hakikisha unalilinda hili eneo ili wachawi wasipate udongo wa hili eneo. Sijui unanielewa?
Nimekuelewa vizuri sana mdogo wangu. Labda kuna sharti jingine tofauti na hilo?
Umenikumbusha. Unapolilinda hili eneo, hakikisha usiongee na mtu yoyote yule wala kujiongelesha peke yako.
Sawa. Nimekupata vizuri sana mdogo wangu. Nitafanya hivyo. Vipi? Mbona nakimbia? Ngoja nimkimbize ili nimrudishe.
Tulia, tutamkuta nyumbani.
Kwa sasa ana mpango wa kumfufua Jenero. Tena anasubiria mwezi mwekundu tu utapoandama amrejeshe. Kibaya zaidi, alimzika usiku wa manane akiwa peke yake, ingawa nafahamu alipozikwa. Na kuhusu mipango mingine, leo usiku tuna kikao kitakachozungumziwa, basi nitawafahamisha. Lakini naombi moja, hakikisheni mnanilinda muda wote, kwa sababu hiki kizee kikigundua kuwa na kisaliti, najiona kabisa maisha yangu yamefika mwisho. Kwa hiyo chonde chonde, mwana kwetu, niko chini ya miguu yenu, msije mkaniache hivi hivi.
Au utakuwa nimechanganyikiwa, lakini mimi nimesikia sauti kabisa, watu kabisa wanazungumza. Utakuwa naota.
Tulia, usiogope. Huyu ni mwenzetu.
Mwenzetu? Mwenzetu yupi? Na kwa nini aje kwenye hilo umbo?
Amekuja kwenye umbo hili kwa sababu angekuja kwenye umbo la binadamu asingeweza kuingia kwenye huu msitu. Huu msitu una vizuizi vingi sana. Kuna ujumbe kaniletea. Kuna kitu nilisahau, kaja kunikumbusha.
Kaja kukukumbusha kitu gani tena mdogo wangu?
Mke wako tumemrudisha, lakini ni sawa tumeanza vita upya. Sasa ninachokuomba, usije ukamkumbusha kitu chochote kile cha hapo nyuma mlichokifanya, au usije ukamuita jina lake, Mama Kipesa au mke wangu.
Sasa itakuwaje mimi naishi na mke wangu na wewe mwenyewe unajua, halafu nisimuite mke wangu wala kumuita jina ambalo mimi nimezoea kumuita? Huoni kama unanikosesha haki, ile hali unajua ni mke wangu kabisa?
Inabidi ufanye hivyo kwa sababu endapo ukimkumbusha kitu chochote kile au ukimuita jina lake, atarudi kama zamani. Atarudi kwa yule mzee na ataendelea kuwa mchawi. Sasa Utachagua wewe. Umuone akiwa mchawi au umuone akiwa kwenye hali yake ya kawaida.
77. Ulikuwa wapi wewe?
Mimi nilikuwa nyumbani kwetu. Babu, kulikoni? Mbona unaniuliza maswali kwa mashaka namna hiyo?
Nilisikia sauti yako ndani kwangu, lakini nilipoingia tu sijakuona.
Mimi itakuwa ulisikia vibaya. Mimi ndio kwanza natokea kwetu.
Sawa. Sasa nenda moja kwa moja hadi nyumbani kwangu. Ukifika ingia ndani, nisubiri mpaka nirudi, maana kuna watu wabaya wanatuwinda. Mimi naenda kwa mama Kipesa, maana nimesikia karudi, nimchukue tuje kuongeza nguvu.
Kulikoni? Mbona nakuita muda wote kimya? Yaani umelala usingizi fofofo. Ulikesha kwani?
Hapana, hata mimi mwenyewe sielewi nimefikafikaje hapa.
Hivi tuna siku ngapi tujaonana?
Ni siku kadhaa sasa, nikiwa kama binadamu nilipatwa na wasiwasi. Ulikuwa wapi kwani?
Mimi kuna sehemu nilipata kibarua. Kwa nikafanya fanya pale. Baada ya kumaliza ndio maana unaniona niko hapa. Lakini sasa usije ukaniomba hela, kwa sababu hatujalipwa. Wamesema baada ya siku kadhaa watatuambia tukachukue fedha zetu.
Sawa, bora umerudi kaka. Mdogo wako nina matatizo.
Ishia hapa hapo. Unachotaka kukizungumza mimi nakijua. Nafahamu A to Z. Wewe umeachika. Na unakumbuka kabisa mdogo wangu, nilikwambia sisi watoto wa kimaskini kazi yetu ni kumchunga ng'ombe, kisha matajiri wanamnunua.
Kaka, wewe umejuaje?
Nimekutana na rafiki yake Eliza, kanieleza kila kitu.
Sawa, naomba unisaidie kitu kimoja kaka. Nenda kaniombee msamaha kwa Eliza. Kiukweli bado nampenda.
Sawa.
Naam, habari yako rafiki yangu? Ah, huku kwangu bado sio kwema. Naona mambo hayajakaa sawa kabisa. Kama nilivyokuambia, bado mambo hayajakaa sawa. Lakini nafikiri jioni tutaonana ili tuzungumze zaidi. Na jioni nafikiri itakuwa mida saa 11 nitatokea ili tuongee. Basi sawa. Jioni tutaongea zaidi. Ah, sawa.